Hemedi Morocco rasmi sasa kuitumikia klabu ya Namungo FC. Unaweza kusema ni wakati sahihi kwa upande wake huenda, lakini pia inaweza ikawa isiwe wakati sahihi kulingana na Namungo kwa sasa wapo kwenye kibarua kizito kuelekea kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo kama atafanikiwa basi kwake itakuwa ni rahisi, lakini pia asipofanikiwa inaweza ikawa na ugumu kwa kiasi chake. Lakini tuangalie historia ya kocha huyu ambaye ni Hemedi Morocco ambaye amesajiliwa na klabu ya Namungo FC. Amekuwa na historia nzuri kwenye timu za taifa kulingana na ubora ambao ameuonyesha kwenye timu za taifa. Ameifundisha Zanzibar Heroes na mafanikio makubwa, imefika fainali dhidi ya Kenya. Unasema kuzungumza makocha ambao wamefanya vizuri kwenye timu za taifa, basi hautaacha kumzungumzia Hemedi Morocco kulingana na ubora ambao ameuonyesha. Lakini tukiachilia mbali na Zanzibar Heroes, pia timu ya taifa ya Tanzania ameweza kuipeleka AFCON kwa mara ya kwanza, ambapo ilikuwa ni takriban miaka 39 Tanzania haikuweza kuqualify AFCON, akiwa yeye ni kocha msaidizi wa Tanzania akisaidiana na kocha mkuu wa Tanzania Amunike Mnigeria huyu ambaye ameipa mafanikio makubwa timu ya taifa ya Tanzania akiwepo na Hemedi Morocco. Hivyo kwenye timu za taifa unasema Hemedi Morocco ana historia nzuri kulingana na ubora ambao ameuonesha. Tukizungumza kwenye upande wa vilabu, kocha Hemedi Morocco ameweza kuifundisha klabu ya Mbao FC, Singida United. Hivyo unaweza kusema ana uzoefu kwenye ligi yetu ya Tanzania bara kulingana na vilabu ambavyo amevifundisha, lakini pia na mashindano ya kitaifa. Hivyo unasema ni kocha ambaye anastahili kwa kweli kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kocha ambaye ni mzoefu, na ukiangalia kikosi cha aina ya kikosi cha Namungo kuelekea kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika, unasema kuangarau, kwa sababu kulingana na aina ya wachezaji wenye uzoefu. Ukizungumzia majina ambao ni nyota kwenye kikosi cha Namungo FC, unasema hawa ni aina ya wachezaji ambao wana uzoefu. Tuzungumze kwa uchache tu kuhusiana na Humud. Humud amepita kwenye vilabu vingi nchini Tanzania, hivyo na ana uzoefu kwenye mashindano mengi. Unaweza kusema anaweza kuwa msaada mkubwa kwenye kombe hili la shirikisho barani Afrika kwa upande wa timu ya Namungo. Lakini pia Kichuya ambaye amecheza Simba kwa mafanikio makubwa, ambapo akicheza Simba hivyo unaona ni dhahiri kabisa kwamba ni msaada kwenye timu ya Namungo kulingana na aina ya kikosi, lakini pia kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kikoti hivyo unaweza kusema hivyo. Feri Tangalo na yeye pia amekuwa ni mmoja wa washiriki kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, hivyo ni aina ya wachezaji ambao wenye uzoefu. Idi Kipagwile, Bigirimana Blaise, Kiata ambaye ni mchezaji huyu akicheza kwenye ligi ya Kenya. Hivyo unaona ni aina ya wachezaji wenye uzoefu, lakini pia ukijumlisha na kocha ambaye amesajiliwa kwenye klabu ya Namungo, inaonesha dhahiri kabisa kwamba ni watu ambao wenye uzoefu kwenye ligi, lakini pia na mashindano ya shirikisho barani Afrika na hata ya kimataifa. Usisahau kusubscribe channel yako ya MK Media TZ. Kesho pia ni siku.